Mungu anao uwezo wa kulitia mikononi mwa mtu yoyote. Tusitishane, tusitishane, tusitishane. Mungu anao uwezo wa kulitia mikononi mwa mtu yoyote, lakini Mungu anao uwezo wa kumzima mtu wa aina yoyote. Anao uwezo wa kumzima mtu wa aina yoyote, na hii ifahamike, ifahamike. Kuna watu watashuhudia ulemavu na vifo ambavyo hawajawahi kushuhudia maishani mwao, hawajawahi kushuhudia kwenye nafasi zao, kwa sababu ninachojua Mungu ninayemjua mimi ni Mungu wa visasi. Mimi sitaki kulipa kisasi, lakini Mungu ninayemjua mimi hataacha kumlipa kila mtu sawasawa na ubaya wake, hataacha. Kuna watu watashuhudia magonjwa kwenye miili yao hawajawahi kuyaona, hawajawahi kuyaona. Watashuhudia vifo, maumivu, tabu, mambo fulani magumu hawajawahi kuona, hawajawahi kuona, hawajawahi kuona. Yeyote afanye lolote, I'm here, niko hapa, afanye lolote, alimadamu sijakosea, sina hatia. Mimi nasema tukusema sisi hatuna hatia. Yesu alisema kwa kinywa chake, nani anishuhudiaye kwamba nina dhambi? Utawatambua kwa matunda na matendo yao. Matunda gani yanayoshuhudia nina dhambi? Wewe unaogopa wewe kuambia watu nina dhambi gani? Wasema una midhambi chungu nzima. Nimedhulumu cha nani? Alisimama Samueli. Nilichukua cha nani kwa rushwa? Nilimtapeli nani? Nilimuonea nani? Una mamlaka uliopewa na wanadamu. Iko mamlaka iliyowapa mamlaka wanadamu kukupa mamlaka. Haleluya. Yuko aliyewapa wanadamu kukupa mamlaka. Nasema nimekuacha tu, ningetaka ningekushughulikia. Hujataka, hujataka wewe. Kwani wewe ulitaka toka moyoni? Hujataka wewe. Mwenyewe kayafanya fanya. Mungu mwenyewe kaondoa mtoto wangu, kaondoa na sehemu ya roho yangu. Mwenyewe hata bila kanisa, hata bila usajili, mwenyewe nimejichokea. Kwa ajili ya mtoto tu ambaye ameshaondoka, niko tayari hata nilale tu kama Elia kwenye mretemu, kwamba Bwana, mimi si mwema kuliko baba zangu, naomba uniondoe. Nimelala chini ndo unainuka. Hukusajili, hukusajili, tutakufunga. Unapigana na aliyelala.